Naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Maimuna Hamisi maarufu kama Mainako, aliwahi kuwa mchezaji wa JKT Queens, Simba Queens, Yanga Princess, lakini sasa hivi ni Zedi ya nchini Misri. Amesharejea baada ya kumalizika kwa ligi kuu nchini humo. Ana nini la kutuambia? Tuko naye hapa muda mrefu hajanasa kwenye 18 zetu. Mai, tuko vizuri?
Tuko vizuri alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Kabisa kabisa. Sijui wewe.
Mungu ni mwema. Tusalimie Kiarabu, mnasalimianaje?
Kwa wanaume unasema amele, kwa wanawake unasema amlae. Au kwa jumla unaweza kusema tu assalamu alaikum basi.
Mai, unadhani Mungu anakupenda kiasi gani?
Sana. Mimi naamini Mungu anatupenda wote. Lakini mimi namshukuru ananipenda. Mpaka niko hapa, nimezaliwa, nimeumbwa binadamu, ananipenda.
Jina la Mainako lilitokaje? Yaani lilizaliwaje jina la Mainako?
Zamani wakati niko mdogo nilikuwa mkorofi sana, yani kupigana pigana, ndo kipindi kile kundi la Nako Tunako linatoka, lakini sijui weusi sijui wale watu wale ndo wakanipachika hilo jina wakaeka Nako pale, ndo ikawa hivyo Mainako. Tangia niko la saba naitwa hivyo. Lakini baada hapo maisha yanapobadilika, mtu unakuwa, makuzi yanabadilika, sikuwa mkorofi tena. Kwa hiyo Mainako ikabaki kuwa pale pale, na ukiangalia Maimuna Mainako inakaa sawa sawa, nikaona ndio hivyo sawa.
Kuna wakati ulikuwa unavaa jezi inaandikwa Bino. Ni ukoo ama pia AKA?
Hapana, Binu dada yangu alinipa hilo jina la Binu. Likimaanisha sijui ni kabila gani, lakini ni jina la kabila fulani, linamaanisha mtu mpole, mtiifu, na hata akiwa anafanywa vitu vibaya yeye anakaa tu kimya. Ndio akaniambia wewe tabia zako kama Binu, yani hilo Binu ni kama neno la kilugha. Kwa hiyo mimi nikalipenda kutokana na sifa hizo, kwa hiyo nikalitumiaga.
Wewe mzaliwa wa mkoa gani?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Kabila gani? Wewe Mwarabu Msambaa, wewe Mwarabu Msambaa jamani.
Mimi mama yangu Matumbi, babangu Manyema.
Okay. Elimu yako ulipata wapi?
Elimu yangu ya msingi nilipata shule ya msingi Kizinga, iko Kizuiani, Mbagala Kizuiani. Then nikafaulu kwenda form 1 Mikwambe Sekondari, ikiwa njia ya Kibada huko. Baada ya form 1, form 2 pale katika kushiriki UMISETA nikaenda UMISETA, ndo Kipingu kule akatuona baadhi ya wachezaji, kwa akatugea ile scholarship ya kusoma kwake Lord Baden. Kwa hiyo nikafika Lord Baden nikamalizia pale form 2, form 3 na form 4. Baada ya kumaliza hapo sikufanikiwa kuendelea 5 na 6 kutokana na nilipata cheti, lakini ukiangalia familia zetu licha ya mpira lakini familia zetu na nini na nini, ndo pale mpira tena ndo unaanza tena kama umekuingia ukasema kusoma kutakuwepo tu, ngoja nicheze, ushaona. Ukiachana na familia uwezo hakuna. Kwa hiyo mtu anajikita tu kwenye kucheza. Kwa hiyo mimi elimu yangu ni ya form 4, nimemalizia pale Lord Baden Bagamoyo.
Darasani zilikuwepo?
Darasani zilikuwepo, lakini mara nyingi tulikuwa tunacheza mara shule, mashindano haya, mashindano haya. Kwa hiyo kuna muda mwingine ulikuwa mtu hupati muda wa kusoma. Na kwa kipindi hicho mtu mchezaji ukimwambia mpira ushanoga sasa, ukishaambiwa sasa shule shule unaona elimu ipo, kwani watu walo nini?
Darasani.
Unajua yale maneno ya kishujaa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kwa sasa hivi nikisema natulia nataka kusoma, ya nasoma.
Mtu wa kwanza aliyegundua kipaji chako akwambia bwana Mai, wewe mchezaji mpira una talent kubwa sana, alikuwa nani?
Hapana, mimi nimecheza nikiwa mdogo, yani sijaanza hata darasa la kwanza vile mtaani mtaani unacheza, unavua mashati unacheza hivyo, ndio mimi nilianza huko mpaka nafika la kwanza la pili nacheza huko. Kwa hiyo sidhani na hakuna mtu aliyoniambia wewe una kipaji. Yani nilikuwa tunajichanganya kwa kipindi hicho, na nilikuwa sijui kama kuna wanawake wanacheza mpira na nini na nini. Nilikuwa tunajichanganya mpaka nilivyoanza kuingia form 1 form 2 kushiriki UMISETA, ndo nikajuaga okay, kumbe kuna michezo watu wanacheza na nini na nini, kumbe kuna timu za kike. Ndo pale kuna timu moja inaitwa Emima Mbagala, wakanichukua kwenda kushiriki mashindano ya East Africa ambayo ilikuwa inafanyika Moshi miaka 13, nikaendaga. Kwa hiyo kwenda kukutana na kule watu tofauti tofauti na nini, ndo nikaanza kufunguka kwamba okay, kuna watu kumbe wanacheza. Kumbe mimi nilivyokuwa nacheza kule nilikuwa nahisi tu nacheza peke yangu, nacheza na wanaume basi. Kwa hiyo ndo baada ya kutoka, unajua ukikaa nyumbani hujui chochote. Ukitoka ndo unaona watu wanacheza, watu wanafanya nini. Kwa hiyo ndo hivyo.
Ulikuwa unavaa gauni lako ama ulikuwa una kifensi na jezi?
Nilikuwa navaa gauni langu, nilikuwa navaa pensi langu, ushaona, ndo vitu kama hivyo. Lakini kuhusu nani alinigundua kipaji changu, hapana, mimi nimezaliwa tu hivyo.
Vurugu nyumbani ilikuwaje?
Wazee sasa pale bwana, wewe usoma uona za boli litembee.
Mimi sikulelewa na familia, yani kusema baba mama wamenilea, hapana. Mimi nimelelewa na bibi. Na bibi
Mnadeka nyinyi watu wa
na hivyo tuna akili sana. Usisahau pia tuna akili sana. Bibi hakuwa na uwezo wa kucontrol sisi wajukuu zake kwa sababu tulikuwa tunalelewa pale sio zaidi ya mmoja. Bibi wewe akatafute pesa, bibi wewe huyo akushughulikie wewe unafanya nini. Kwa hiyo ni akili zako tu. Kwa hiyo mimi alikuwa hanikatazi. Nikawa nacheza tu, nacheza, nacheza, nacheza hivyo. Na kama ingekuwa mtu wa kupotea ningepotea, unajua, kwa sababu hakuna mtu anayekutazama. Ehe. Lakini hakukuwa na shida, mama akiwa anasikia anacheza hakuwa na shida. Baba kipindi hicho hakuwa na shida. Lakini mjomba wangu mmoja hivi, Sunni huyo, ana uchebe hivi, sijui mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, maana ni story nyingine hiyo. Huyo ndo alikuwa akija ananikataza, anachukua nguo zangu anachana, anafanya hivi, sitaki ucheze mpira na vitu kama hivyo. Yeye ndo alikuwa analeta ugumu kwangu. Lakini bahati nzuri hakuwa anaishi pale. Anaweza kakaa mwezi akaja pale. Mara moja akamsalimia mamake akaondoka. Kwa hiyo akija siku moja na mimi nimekausha siendi mazoezi, na akiondoka gari limewaka kama kawaida.
Sasa safari yako ya kwenda JKT, timu yako ya kwanza kucheza Premier League, ilikuwa ni safari ya namna gani na ilikuwaje?
Ilikuwa safari ya experience nyingine kwa sababu kipindi kile nikasema mpira una mwisho, ngoja na mimi niende nikacheze. Na ligi kuu ndo kwanza inaanza, sina timu. Ushaona? Nikasema ngoja nikajaribu. Na kwa kipindi kile JKT iliwaita wasichana wengi ambao wanaamini wanajua kucheza mpira. Kukawa kama na trial fulani hivi. Kwa siku tatu unafika mnacheza leo mechi, kesho mechi, kesho kutwa mechi, huku wakubwa wakiwa wanawachagua wachezaji. Kwa hiyo nikabahatika kuchaguliwa mimi na kina Stumai na kina nani na kina nani, tukaunda ile JKT Queens, na wengine hawakupita kwenye mchujo wakarudi majumbani kwao. Tulivyoingia kwenye mchujo ndo hapa kwenda kozi na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Basi tukaenda kozi ya jeshi la kujenga taifa, kujitolea, vijana kujitolea. Tukaenda tukarudi miezi 6 ile, ndo pale tukawa kama maservice girl. Sasa tunasubiria ajira na huku tunacheza mpira kama kitengo chetu. Kwa hiyo ilikuwa ni experience tofauti, na nilisema kwamba kuna maisha baada ya mpira, ngoja niende huku. Ndio hivyo.
Haukujutia kupoteza nafasi ya kwenda jeshini?
Hapana, sikujutia kwa sababu unajua, nichukulie mfano. Unaweza ukasema mimi nataka niende Kariakoo, lakini yani hizo hayo ndo malengo yako. Lakini hapa katikati hapa Mungu pia na mipango yake, ili usiende Kariakoo alafu uende sehemu fulani. Ushaona? Kwa hiyo sisi binadamu tuna malengo fulani alafu Mungu pia na mipango yake. Kwa hiyo mimi sijaijutia ile nafasi kupoteza, kwa sababu labda nisingekuwa hapa, labda nisingefanya kitu fulani. Kwa hiyo kushindwa jambo na kuweza jambo hakuna kujutia, kwa sababu unapopoteza una learn, unapofanikiwa umeshinda. Kwa hiyo mimi sijaijutia, nimechukulia kama funzo kwangu, na naamini mipango ya Mungu ndio mipango bora zaidi kuliko mipango yangu, na kila kitu kinatokeana kwa sababu, either kiwe kizuri au kiwe kibaya, lazima kiwe na sababu yake. Kwa hiyo inawezekana nimekosa, Mungu ana mipango na mimi, ningepata ingekuwa. Kwa hiyo hatujui kesho yetu.
Hela yako nyingi kulipwa kwa mara ya kwanza kwenye football ilikuwa ni bei gani?
100,000.
Ulipwa na nani?
Mara ya kwanza hiyo na nilienda Mburahati. Kipindi hicho marehemu nani yule alikuwa mwenye ile Mburahati yake.
Dr. Tano.
Ehe, aliniambia mimi nakutaka hapa kwenye wewe msimu nakulipa 200,000.
Wakati huo kwa
Mtaani tu 200,000, 200,000 nyingi. Si unajua kipindi kile maneno mengi. Basi akaniita siku hiyo, unajua 200,000 la tutakupa 100,000. Fresh tunipeni. Hakuna makaratasi, hamna nini, hamna.
wewe mwenyewe unacheza bure.
Mimi nacheza bure tu, nimetoka mtaani Mbagala naenda zangu Mburahati kucheza 100,000, kipindi hicho bado niko mdogo, naona ni nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni 100,000. Waliniahidi 200,000, mimi nikachukua 100,000 na sikudai. Kuna muda mpira unautaka, unajua ukiwa katika umri huo. Kwa hiyo hela yangu ya kwanza sana kulipa kwenye mpira ilikuwa ni 100,000 wakati niko Mburahati.
Kitu cha kwanza kutumia baada ya kupata 100,000, nini ulienda kutumia? Au ulimpelekea bibi?
Nilinunua baskeli. Nilinunua baskeli nikaongeza 50,000 nikanunua baskeli ambayo inanisaidia nitoke Mbagala kwenda Mburahati kila siku, kwa sababu nauli ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo natoka Mbagala Misheni naenda Mburahati kila siku. Kwa hiyo ile pesa nilikuwa na hela yangu mimi ya ziada nikaongezea pale ikawa 150,000 nikanunua baskeli.
Hela ilikuwa nje hiyo.
Hiyo 50,000. Si unajua mtoto wa Uswahilini ukipiga mishe mbili tatu. Kwa hiyo pesa yangu ya kwanza ninunua baskeli ili iweze kunisaidia kuweza kwenda mazoezini, kwa sababu nauli ilikuwa shida, na kipindi kile unaenda kwenye timu kama hizo hakuna nauli, ni wewe tu. Kwa hiyo nikanunua baskeli ili kuweza kunisaidia.
Historia jezi namba 28 ilikuwaje?
Jezi namba 28, kwanza kabla hapo nilikuwa navaga namba 7. Mara navaa 13. Mara nikaona namba 7 kwa nini?
Jitafuta.
Namba 7 kwa nini? Haina maana yote kwangu. Namba 13 kwa nini? Haina maana yote kwangu. Kwa nini nisivae jezi yenye kuniwakilisha mimi kinamna moja? Labda mzazi wangu, labda birthday yangu, labda hiyo tarehe na kitu fulani kutoka kwangu. Kwa hiyo nikachagua 28 kutokana na siku yangu ya kuzaliwa, tarehe 28 mwezi wa 8. Kwa hiyo nikaamua nichukue namba 28. Kwa sababu namba 8 ilishakuwa na watu wengi, kwa hiyo nikachukua hiyo namba 28 kama kuwakilisha tarehe yangu ya kuzaliwa.
Kwa mara ya kwanza ulivaa kwenye timu gani? Ilikuwa ni mchezo gani?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeivaa JKT Queens mwaka wa pili, maana mwaka wa kwanza nilikuwa navaa jezi namba 13. Msimu wa 2016 2017. 17 18 pale ndo nikavaa namba 28. Na uwezi amini tangia pale nikawa najisikia vizuri kwenye nafsi yangu, unajua kutokana na mwaka wa kwanza ule tulikuwa washindi wa pili. Baada ya kuvaa 28 nikawa naona nacheza vizuri, tumepata mafanikio, nikaona jinsi mwenyewe pia nikicheza na namba 28 inaniwakilisha mimi. Kwa hiyo mtu tu unakuwa unajisikia vizuri. Yaani mchezaji kinamna moja ama nyingine akivaa namba inayomhusu yeye anakuwa anafanya sana vizuri.
Story nyingine ya kutokea JKT kwenda Simba ikawaje?
Ndo pale sasa tulivyomaliza mkataba tukiwa JKT, maana tulikuwa tunasubiri ajira na hivyo na hivyo, mkataba ukaisha. Alafu kuna baadhi ya wachezaji wakabakizwa, kuna baadhi ya wachezaji hatukubakizwa. Kwa hiyo mkataba ukaisha, tukarudi nyumbani. Turudi nyumbani wakataka tucheze sasa kama maraia, na wengine waliobakizwa wacheze kama maservice girl. Lakini makubaliano hayakuwa mazuri kwa sisi ambao mkataba umekwisha. Yani sasa tunacheza kama maraia, tunachezaje? Ushaona, kwa sababu kipindi hicho tunacheza kama maservice, hulipwi kama sijui nini na nini, mshahara na nini na nini, hapana. Unalipwa kama ile pesa ya serikali kama wewe ni service girl. Kwa hiyo baada ya kutoka pale sasa, okay, mkataba umeisha na sisi sasa hivi sio ma service girl hapa. Tunalipwaje sasa kucheza kama malaia, maslahi yetu yako vipi? Kwa hiyo pale maslahi hayakuwa mazuri. Na kipindi hicho Simba wanakuja. Kwa nikasema poa, hii sio riziki. Tumecheza, tumepambana, lakini sio riziki yetu, ngoja tuende huko. Kwa hiyo ndo pale nikaenda huko.
Hela yako ya kwanza kusajiliwa Simba tulifanyaga nini?
Si unajua kipindi hicho sasa ndo una, sijui niseme kipindi hicho hivi karibuni, sijui ni muda kiasi gani. Lakini pesa hiyo ndo kipindi hicho sasa ndo ni kukaa nyumbani, kufanyaje, ndo unachukua sasa unaanza kujitafuta, nanunua kitanda, nanunua godoro, nataka TV, nataka sasa nikapange, ushaona nishakuwa mkubwa, labda sitaki, siwezi kulala chumba kimoja na mamangu, labda na bibi yangu, labda na wadogo zangu, kwa sababu maisha yetu sisi wachezaji mpira wengi ama Watanzania wengi maisha yetu tunayajua. Kwa hiyo ukasema hii pesa nilopata ni kidogo, nikasema ngoja nifanye hivyo. Kwa hiyo ndo pale mtu unaanza kujitafuta kuishi mwenyewe.
Wewe.